Demokrasi au demon crass ni pepo makazi, kwa maana dunia inaishi chini ya kanuni za shetani. Demokrasi ni itikadi potovu inayosumbua nyuso za wanadamu chini ya kanuni. Ukipanda hapa utavuna huko adhabu. Kwanza tuangalie demokrasi. Maana ya kwanza demokrasi ni neno la siri au ni kodi namba yenye lengo la kuitawala dunia chini ya mamlaka ya shetani na nguvu zake kupitia serikali kubwa zenye nguvu duniani kama vile Marekani, Uingereza, Ufaransa, Ujerumani na Italia. Na kuna muda Russia ilialikwa katika muungano huo, ila ilishindikana kutokana na kushindwa kutekeleza vigezo. Hivyo neno demokrasi linavyotumika katika kambi za kimataifa na Baraza la Umoja wa Kimataifa, matumizi ya neno demokrasi katika sheria za kimataifa limebeba maana ya matumizi ya mfumo mmoja wa uongozi duniani kote, huku neno hilo likiwa na kanuni za kimataifa. Moja, demokrasi imekuja na misingi na aina za elimu. Hivyo ni lazima kila mwanadamu aende shule kujifunza. Mbili, misingi ya uchumi. Ni lazima maendeleo ya kiuchumi yatokane na demokrasi yenyewe. Pia demokrasi ina uwezo na inajitegemea kiuchumi na ina uwezo wa kumpa kila mwanachama wa demokrasia maendeleo ya kiuchumi, kwa maana ni dhambi kutafuta maendeleo nje ya demokrasi. Demokrasi imekuja na misingi ya haki za binadamu na uhuru wa kiroho. Demokrasi inampa mwanadamu uhuru wa ndani na uhuru wa nje ili binadamu waweze kufanya lolote analolihitaji. Demokrasi ndiyo ina jukumu la kutoa misingi ya kutengeneza sera za kitaifa. Demokrasi ndiyo ina jukumu la kutoa misingi ya ulinzi na usalama ili kuilinda demokrasia na kuzuia tishio juu ya mifumo ya demokrasi. Mwanachama wa demokrasi ni lazima kufuata sheria ya Umoja wa Mataifa, kukubali sera na sheria kutoka Amerika, na kwamba Marekani ndiyo kiranja na msimamizi wa demokrasi duniani kote. Sera za sayansi na teknolojia na aina zote za ugunduzi juu ya kuleta maendeleo duniani. Hivyo huna misingi ya matumizi ya teknolojia na sayansi, na Marekani amepigiwa mamlaka na Marekani amepewa mamlaka na usimamizi wa kutekeleza sheria za sayansi na teknolojia. Pia Marekani analo jukumu la kufuatilia na kusimamia haki na usambazaji wa teknolojia na sayansi. Nani anastahiki kumiliki teknolojia na sayansi na nani hana haki ya kumiliki katika nchi zote duniani? Hii inaipa nguvu mfumo wa demokrasi na kuwadhoofisha wapinzani na maadui wa demokrasi na kuifanya dunia iwe chini ya mfumo mmoja wa demokrasia ya Marekani. Demokrasia kwa maana ya democracy. Kuamini demokrasia ndiyo mfumo sahihi wa kuendesha ulimwengu. Vile vile wanachama wa demokrasi wanahitajika kutangaza vita dhidi ya wapinzani wa demokrasia. Baadhi ya watafiti wa nadharia na wagunduzi wa njama za siri wanaona kwamba neno demokrasi ni fumbo na neno la siri au kodi namba linatokana na maneno mawili: moja, demon, la pili, crass. Neno demokrasia kwa maana demon crass lina maana ya nguvu ya shetani. Pia neno demokrasi kwa maana ya demon crass lina maana mbili. Moja, shetani anatakiwa kutawala dunia hii. Pia shetani anatakiwa kutawala binadamu wakiwa ni mapepo, yaani binadamu walevi, binadamu mateja, binadamu waathirika wa ukimwi na magonjwa kutengeneza, binadamu wanafanya mapenzi ya jinsia moja, binadamu waathirika wa muziki na ngono. Hivyo serikali zote duniani chini ya mfumo wa demokrasi ni marufuku kumnyima mwanadamu uhuru wake wa nje na ndani. Binadamu atahitajika kufanya anachotaka na anachokipenda. Neno demokrasi linatokana na maneno mawili, demon na crass. Tuangalie neno la kwanza, ambapo neno la kwanza demon, la pili crass. Tuanze na neno demon likiwa na maana ya pepo shetani, na nimekwambia neno demon lina maana ya pepo shetani na neno crass likiwa na maana ya utawala, dunia, daraja, serikali, nguvu, kufuata maagizo. Hivyo demon crass ni pepo crass.
kwa maana ya utawala wa shetani, utawala wa mapepo, nguvu ya shetani, serikali ya shetani, maagizo ya shetani. Maana ya pili ni maneno. Hivyo Marekani ana jukumu la kutengeneza serikali zote duniani ambazo zitakuwa na aina ya mapepo au serikali yenye nguvu zisizo za kawaida. Pia demokrasia ina maana ya kuifanya dunia iwe chini ya utawala wa kishetani, serikali ya shetani ambayo inaongoza watu waovu na kuwashusha binadamu katika kiwango cha mnyama. Kwa mujibu wa demokrasia, Papa anatizamika kuwa katika kiwango cha Kristo. Papa Francis alisema katika hotuba mnamo Oktoba 4, 2023 kuhusu sheria ya demokrasia, sheria ya kimataifa kuhusu haki za binadamu. Papa alisema Kanisa Katoliki kweli linawatambua watu waliobadili jinsia na watu wanaofanya mapenzi ya jinsia moja. Wakati huo huo inaamini kwamba mwanadamu anachukua nafasi ya Mungu. Lakini muda huo huo, kwa muktadha wa demokrasia, binadamu anakuwa adui wa Mungu. Siku 19 tu baadaye alitia saini hati ya mafundisho ya Julai 14, 2023 ambayo yanathibitisha haki ya watu waliobadili jinsia na watu wa jinsia moja kubatizwa chini ya ibada ya Kikatoliki na pia haki yao ya kutenda kama godparents na kuwa mashahidi katika ndoa. Wakati huo huo, huko nyuma mnamo mwaka 2000, kusanyiko la kutetea imani lilitoa barua kukataa utambulisho wa kijinsia wa watu waliobadilisha jinsia, kwani mabadiliko ya jinsia hayabadilishi mtu machoni pa kanisa. Papa Benedict akifuatiwa na Francis mwaka 2015 alishutumu hadharani nadharia ya kijinsia kwa kufifisha mipaka kati ya wanaume na wanawake na kuwa ni kitendo cha kumtenganisha mwanadamu na Mungu. Vatican pia ilitangaza mwaka 2015 kwamba watu waliobadili jinsia hawawezi kuwa godparents. Kuanzia sasa, kwa kuzingatia aya ya 874 ya kanuni ya sheria ya Canon kama fursa ya kuwa godparent, anapewa mtu yeyote ambaye atahakikisha uhamisho wa mafundisho ya Kikatoliki kwa mtoto. Papa Francis ambaye kwa sasa ana uwezo wa kubadili imani ya Kikristo hadi kuwa dini mpya ya kipagani juu ya sayari ya dunia. Kiongozi huyo wa kanisa Katoliki alilaani unyonyaji wa kiteknolojia wa sayari hii na kutoa wito wa kuchukua hatua ya kiulinzi wa mazingira kama jambo la lazima na jambo la kimaadili kwa Wakristo. Pia alisema yuko tayari kukomesha utambulisho wa wanaume na wanawake na yupo tayari kuharibu taasisi ya familia, na mbaya zaidi yuko tayari kupunguza idadi ya watu duniani kama inavyotakiwa na dini mpya ya kijani. Vatican inazidi kupatana na shetani. Demokrasia inamzingatia pepo kuwa ni mkombozi wa ufalme wa wanadamu. Hivyo demokrasia ni tafsiri inayoleta na kuonesha mwisho wa dunia. Dunia imebeba matukio tofauti ambayo yanaonesha mwanzo na mwendelezo wa dunia, kuanzia mwanzo wa dunia wakati wa binadamu wa kwanza ambaye ni Adam. Kuanzia kupatikana Adam hadi kufuatia uwepo wa pyramid, kuna alama zinazoonyesha matukio yanayofanana. 1. Adam katika theolojia ya Kiislamu inaaminika kuwa ni mwanadamu wa kwanza duniani na ni baba wa binadamu. Nafasi ya Adam kama baba wa jamii ya wanadamu inatazamwa na Uislamu kwa heshima. Uislamu pia humtaja mke wa Adam kama mama wa wanadamu. Uislamu unasema Adam ndiyo Muislamu wa kwanza, kama vile Qur'ani inavyosema kwamba mitume wote walihubiri imani ile ile ya Adam. Uislamu unasema Mungu alimweka Adam katika bustani ya paradiso, bustani ya milele, na baada ya Adam kufanya dhambi, kula kutoka katika mti wa milele uliokatazwa kuliwa, Adam alifukuzwa kutoka paradiso, lakini aliambiwa anaweza kurudi ikiwa Adam atatubu dhambi zake. Maisha ya Adam yanaonyesha uhusiano wa karibu kati ya Mungu na wanadamu. Uislamu pia unafundisha juu ya maisha duniani yalimtangulia Adam. 2. Nuhu. Stori na matukio ya maisha ya Nuhu yalibeba mwanzo wa maisha ya ulimwengu na kuonesha kwamba dunia na walimwengu kiujumla kuna mafungamano kati ya Mungu na wanadamu. Hata hivyo, mwanzo wa maisha ya dunia kuanzia kwa Adam hadi Nuhu kulikuwa na mfumo wa uongozi unaoamini Mungu, isipokuwa watu wachache ambao walianzisha harakati za kupinga uwepo wa Mungu na kuunda uwezo wa kibinadamu, uwezo wa kujitegemea. Ndiyo Mungu rasmi akaangamiza watu hao kwa gharika. Ni kwa sababu ulimwengu ulikuwa umejaa dhambi. Baada ya Mungu alifanya agano na Nuhu na kuahidi kutoharibu tena viumbe vyote vya dunia kwa gharika. Baada ya adhabu ya gharika, Mungu anamwamuru Nuhu na wanawe, zaeni, waende kuzaa ili kuongeza idadi ya watu duniani. Watu wa Huodi. Kabla ya maendeleo ya dunia na kuja kwa ujio wa demokrasia, dunia ilipitia vipindi tofauti. Moja, tukio kuu la kupinga uwepo wa demokrasia na kwamba hapa zamani watu walikuwa na mifumo yao, ni tukio la uwepo wa watu wa Huodi. 4. Jamii hii ya watu wa Huodi pia inajulikana kama jamii Aadi kwa jina la baba yao Aadi, ambalo ni kabila la Waarabu. Kabila hili lilitoweka baada ya adhabu kali ya upepo kama Uislamu ulivyozungumzia katika Qur'an katika zaidi ya sehemu moja. Hivyo watu hawa baada ya kupinga uwezo wa Mungu na kuanza kujitengenezea nidhamu na mifumo yao ya kuabudu ambayo ilianza karibu na watu wa Nuhu, ndio Mwenyezi Mungu akawapelekea nabii aitwaye Hudi ili awaongoze kwenye njia iliyonyooka, kama walivyokuwa watu wa mwanzo kuabudu masanamu baada ya gharika ya Nuhu. Hivyo watu wa Hudi walikataa maelekezo ya nabii Hudi, basi walishukiwa na adhabu ya kimbunga na baridi kali, na hakuna aliyesalimika isipokuwa Hudi na wachache miongoni mwa waliomwamini. Basi walishukiwa na adhabu ya kimbunga na baridi kali, na hakuna aliyesalimika isipokuwa Hudi na wachache miongoni mwa waliomwamini. Uislamu unaelezea watu wa Hudi walikuwa ni aina ya watu wenye miili mikubwa sana, hadi waliweza kusema ni nani mwenye nguvu ya kuwashinda wao. 5. Wathamudi au Tamud walikuwa ni kabila la kale au shirikisho la kabila katika majangwa ya Arabuni. Tamudi ni kabila ambalo lilimiliki eneo la kaskazini magharibi ya rasi ya Arabuni mwishoni mwa karne ya 8. Ufalme wa Thamudi ulikuwa ufalme wa kwanza uliokuwepo kwenye peninsula ya Arabuni, na ufalme huu wa Thamudi uliangamizwa na Mungu. Na jamii hii ya Tamudi ilizungumza Kiarabu cha kale, na jamii hii ya Tamudi iliishi katika maeneo ya Arabuni, kwa leo ni sehemu ya Saudi Arabia. Qur'ani inawataja Thamudi kama mfano wa watu wa kale washirikina walioangamizwa na Mungu kwa ajili ya dhambi zao. Kwa mujibu wa Qur'an, Thamudi walikuwa kabila la awali la Waarabu ambalo lilikataa ujumbe wa Nabii Saleh kutoka kwa Mungu. Walipokataa, Mungu aliwateremshia ngamia na waliambiwa wamuache na wasimguse. Badala yake wao walimchinja licha ya kuonywa na Mtume Saleh. Baada ya kumchinja ngamia huyo kwa jeuri, basi waliangamizwa, isipokuwa Saleh na wafuasi wake walioamini. 6. Nabii Ibrahim. Bado dunia tokea miaka hiyo iliishi katika misingi ya kufuata sheria za mbinguni, na hii ni kabla ya ujio wa demokrasia leo. Katika wakati wa Nabii Ibrahim na baada ya wakati wake, Wayahudi na Wakristo wanaamini kwamba Ibrahim ni baba wa wana wa Israeli kutoka kwa mwanae Isaka na Yakobo, ambaye Ibrahimu alimtoa kwa Mungu kama dhabihu. Huku Uislamu ukifundisha kwamba Ibrahimu alimuwasilisha mwanaye mwingine ambaye ni Ismail kwa ajili ya kumchinja kwa kufuata maagizo ya Mungu. Pia Uislamu unasema kwamba Mtume Muhammad ni kizazi cha Ibrahim. Pia inaaminika katika Ukristo kwamba Ibrahim ni kielelezo cha imani, na Waislamu humuita Ibrahim baba wa mila Uislamu na baba wa manabii. Lakini tokea kwa Ibrahim kulianza kuzalika ngome za kifalme, ngome zenye nguvu kama vile ufalme wa Babeli, na baada ya miaka hiyo kulipatikana karne nyingi ambazo zilipinga uwepo wa Mungu hadi kufikia wakati wa Musa au Moses na Farao, na kuja uwepo wa piramidi. Piramidi ndiyo kielelezo na ndiyo mfumo mzima wa maisha ya leo. Farao alitumika katika kueneza propaganda za kuundwa kwa ulimwengu wa giza. Kwa wale waliobahatika kuingia ndani ya piramidi au kuona michoro iliyoko ndani ya piramidi, basi utaona kuna mahusiano makubwa kati ya utawala wa Farao na ujio wa demokrasia. Utawala wa Farao ulitumika na shetani ili kuleta demokrasia juu ya ulimwengu. Pia Farao alitumika kuiandaa dunia iwe dhidi ya dini na Mungu. Tukio la Farao kuiteka koo ya wana wa Israeli sio tukio la bahati mbaya, bali ni tukio lililopangiliwa na shetani kwa miaka mingi. Ushindi wa Musa au Moses dhidi ya Farao katika vita vya ukombozi. Musa alishinda dhidi ya Farao juu ya kuwakomboa wana wa Israeli. Hivyo Israeli ilikuwa huru hadi kufikia uzao wa Daudi na Suleiman. Wakati wa Daudi na Suleiman walipambana, walipigana ili kuondoa nguvu ya giza, nguvu ya shetani. David au Daudi, yeye na mwanaye Solomon au Suleiman, kabla ya kufa hadi kifo chao, walifanikiwa kwa kiasi kikubwa kupunguza nguvu hii ya giza iliyotawala ulimwengu tokea maisha ya binadamu kuanza ndani ya dunia. Maisha ya vita kati ya imani, maisha ya vita kati ya imani, dini, Uwepo wa Mungu dhidi ya nguvu ya shetani iliendelea kwa miaka mingi hadi kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Pia Yesu Kristo au Jesus alikutana na vita hii ya kupambana dhidi ya shetani na alipigana kwa ajili ya kutangaza ufalme wa mbinguni. Lakini alikutana na upinzani mkali, ni kwa sababu tayari shetani alishajikita na kutengeneza mizizi ya kiutawala na kuanzisha ngome kubwa ya Roma. Ushindi wa Yesu Kristo ulidhoofishwa na Waisraeli wenyewe baada ya wana wa Israeli kutengana katika Uyahudi na Ukristo. Njama za kutaka kumuua Yesu zikaanza. Hatimaye Jesus alipandishwa mbinguni, huku government na serikali ya Roma iliweza kutawala dunia. Lakini tokea hapo Yesu Kristo alitoa ahadi ya kurudi ili kuja kuvunja utawala wa shetani. Wakati huo wote harakati za kishetani zilikuwepo. Wakati huo wote harakati za kishetani zilikuwepo na vyama vya kishetani pia vilikuwepo kama vile Freemason. Hivyo baada ya miaka mingi kupita, ujinga na nguvu ya shetani ilitawala dunia hadi kuja kuzaliwa Mtume Muhammad. Muhammad pia alikutana na nguvu kubwa ya shetani ambayo tayari imeshatawala dunia. Mtume Muhammad alikutana na changamoto na upinzani mkali dhidi ya kupinga Mungu na ustaarabu wa imani. Katika hatua za mwanzoni, Uislamu uliweza kupunguza nguvu za Roman Empire na Uislamu ulianza kutanuka katika baadhi ya maeneo, jambo lililopelekea Mayahudi wengi kuondoka na kukimbia na kutafuta hifadhi katika muungano wa Roman. Hivyo Mayahudi waliungana na jamii za Kizungu na wafuasi na Wafurus au Waajemi ili kuudhoofisha Uislamu kwanza. Mbinu hii ya kudhoofisha Uislamu baada ya kufa Mtume Muhammad, Abu Bakar na Omar. Waroma wakaandaa vita vya Waislamu wenyewe kwa wenyewe. Mpango ukatimia na dola ya Uislamu ikadhoofika na kudondoka. Baada ya muda kidogo, nguvu ya Roman Empire ilipungua baada ya kutengana Roma Mashariki na Roma Magharibi katika vita vilivyochochewa na vuguvugu la Waislamu kutoka Ottoman Empire. Rasmi Roman Empire ilivunjika na bara la Ulaya likagawanyika hadi kuundwa kwa Austro-Hungary Empire chini ya Ujerumani, ikizimiliki nchi za Baltic na baadhi ya nchi za Ulaya Mashariki. Kipindi hiki kulizaliwa harakati mbalimbali za kishetani na njama za siri chini ya kundi la Illuminati kutokea Ujerumani. Kikundi hiki cha Illuminati kiliungana rasmi na Freemason. Kikundi cha Freemason na Illuminati kilipanga njama ya kuileta dunia katika utawala wa demokrasia au democracy. Njama ya kwanza ni kuidondosha Austro-Hungary kutoka kwa Ujerumani. Vile vile njama ya kugawa nguvu kati ya kuundwa kwa muungano wa Britain United King kati ya kuundwa kwa muungano wa Britain United Kingdom, Britain United Kingdom Empire, Ufaransa na Ujerumani. Njama ya kuundwa kwa taifa jipya United States na majimbo ya Marekani. Njama ya kuundwa kwa USSR, Soviet Union. Njama ya kuigawa dunia katika itikadi za kisiasa. Njama ya kuundwa serikali ya Ujerumani ya Nazi. Njama ya kuundwa serikali ya Italia ya kifashisti. Njama ya kuundwa serikali ya Japan. Njama ya kuundwa serikali ya China. Njama ya kuundwa taifa la Israeli na chama cha kisiasa cha Kizayuni. Vile vile njama ya kuwarudisha Mayahudi kwao na njama ya kuundwa kwa silaha za maangamizi. Njama ya vita ya kwanza ya dunia na vita ya pili ya dunia. Njama ya kuundwa umoja wa kimataifa na sheria za demokrasia. Na njama ya kuundwa kwa vita ya tatu ili kuhitimisha mwisho wa dunia na kumleta mnyama, na baada ya mnyama kuja kwa kumpinga Kristo na kutimia ahadi ya Yesu Kristo aliposema atarudi katika wakati wa mwisho wa dunia ili kuvunja na kumaliza utawala wa shetani. Mwisho. Imeandaliwa na Zamarad bin Adu Ngaduladu. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.